Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno ambalo nimesukuma siku ya leo tuweze kujifunza. Kama unapenda kuandika, andika kukua katika upendo. Kukua katika upendo. Kuna mambo mengi nilikuwa ninajaribu kuyatafakari na kujiuliza, lakini wakati niko kwenye maombi ndipo nikapewa majibu ya maswala ambayo nilikuwa najaribu kujiuliza kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, lakini kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwetu. Ndipo nikaambiwa ukuaji katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinahitaji kukua, au kila mbegu inayopandwa kwenye udongo inahitaji ikue, na lengo la kuipanda mbegu ni kwa ajili ya kupata mazao au kupata matunda. Kila unapopanda mbegu, haupandi mbegu tu, bali ni kwa ajili ya kupata vingi kupitia ile mbegu. Vivyo hivyo na upendo ni mbegu ambayo inapandwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwanza kabisa, Mungu mwenyewe ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia upendo, Mungu mwenyewe ni upendo. Au kwa tafsiri nyingine, Mungu ndiye muasisi wa upendo, ndiye mwanzilishi wa upendo. Sisi hapo mwanzo, baada ya uasi, hatukujua Mungu wala hatukujijua wala hatukujua ni nini kinachotupasa kukifanya. Lakini Mungu, kwa sababu ndiye muasisi wa upendo, alikuja kutuonesha upendo wake kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatukumjua, lakini yeye kwa sababu ni upendo, alikuja kutuonesha upendo wake kwetu. Upendo ni lugha au upendo, kila mtu ana tafsiri yake kwenye eneo la upendo. Haleluya. Ulimwengu una tafsiri yake katika swala zima la upendo. Unajua Mungu ameumba mbingu na ameumba dunia. Ukizungumzia mbingu, kuna mfumo wako, kuna viumbe vyake, kuna namna yake, kuna elimu yake. Na ukizungumzia dunia, ina viumbe vyake, ina utawala wake, ina elimu yake. Elimu zote ambazo zipo duniani zinaweza zikawa na upungufu mbele za Mungu, lakini elimu ya Mungu ni kamilifu na ni timilifu kwa wanadamu. Elimu za ulimwengu huu zina upungufu. Ukienda kwenye elimu ya ndoa katika ulimwengu huu ina upungufu. Ukienda kwenye elimu ya biashara kwa habari ya ulimwengu huu ina upungufu. Lakini ukienda katika mbingu kwa Mungu, elimu ya mbinguni ni timilifu, Tofauti na elimu ya duniani. Kwa hiyo ulimwengu una tafsiri yake kwenye eneo la upendo, na mbingu ina tafsiri yake kwenye eneo la kuhusu upendo. Wanadamu wote tunaweza tukawa tunaishi kulingana na kiwango cha elimu ya kuhusu upendo, namna tunavyoweza tukawa tuko nayo au tunavyoitafsiri. Kuna mtu tafsiri yake ya upendo ni kutoa. Ndio maana katika ulimwengu watu ni watoaji wazuri sana, wanapeleka misaada kwa watoto yatima, wanapeleka misaada, wanatoa vitu vingi sana. Anaweza akachinja ng'ombe mzima akawaita kijiji chote akamwambia tule tufurahi, na wale watu wanasema huyu mtu ana nini? Ana upendo, kwa sababu ametoa. Lakini hawawezi kujua nyuma ya kile anachokifanya ni msukumo gani uliomsukuma aende kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa tafsiri tu ya haraka haraka anaonekana huyu mtu ana nini? Ana upendo, maana amewalisha wenye njaa, anawapatia misaada wenye uhitaji, anatafsiriwa moja kwa moja ana upendo. Simaanishi kutoa kwamba si upendo. Ninachomaanisha ni kwamba nini ambacho kinakuwa kinamsukuma mtu katika kwenda kutoa kila anachokitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu wako katika upande wa giza na wao ni watoaji. Anaweza akatoa vitu vizuri na vya thamani, lakini nyuma ya kila anachokifanya kuna mikataba, kuna masharti ambayo amepewa kwamba lazima uende sehemu fulani uwagawie watu misaada, uwapatie vitu fulani ili maisha yako na biashara zako na kazi zako ziweze kustawi na kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo jamii inaweza ikamtafsiri ni mtu ambaye ana upendo, lakini wanaweza wasielewe tafsiri nzuri ya upendo kwenye upande sasa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulimwengu huu una tafsiri yake kuhusu upendo, lakini Mungu naye ana tafsiri yake kuhusu upendo. Tumesoma katika kitabu cha Mathayo 5, kuna maneno ambayo Kristo amezungumza. Anasema, mmesikia kwamba umpende anayekupenda, umchukie adui yako. Kwa tafsiri ya ulimwengu huu ni kwamba natakiwa nimpende anayenipenda. Asiyekupenda achana, malizia, asiyekupenda achana. Ndiyo tafsiri ya ulimwengu huu. Ninamsaidia ambaye anaweza akanisaidia na mimi siku moja. Ninawekeza pale ambapo kwa jicho la damu na nyama ninajua naweza nikapata faida. Hiyo ndiyo tafsiri ya upendo wa ulimwengu huu. Ninafanya pale ambapo ninajua kuna kitu ambacho nitakipata kupitia yule. Ndiyo tafsiri ya upendo huu. Lakini Yesu anaileta elimu ya mbinguni inayohusiana na eneo la upendo. Haleluya. Ndio maana ujumbe wangu unasema kukua katika upendo. Haina maana hatuna upendo, ila tunahitaji kukua katika upendo. Unaweza ukaona Yesu maneno aliyozungumza katika kitabu hichi. Anasema mmesikia kwamba imenenwa, anasema mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Kwa sababu ni adui umchukie, ila umpende jirani yako, maanake yule ambaye si adui yako. Kwa sababu ya tafsiri ya ulimwengu huu ndivyo inavyoenda. Ndio maana ulimwengu huu chuki na mambo mabaya yanatawala, kwa Imepungua, ina upungufu. Elimu ya Mungu anakuja anazungumza kitu kizito. Yesu anasema inatupasa tumpende hata adui, na anasema tumwombee hata adui. Wakati natafakari maneno haya nilikuwa najiuliza, kwa nini Mungu anasema nimwombee adui yangu? Ana maana gani? Kwa nini msimuue adui yangu? Ananiambia nimwombee adui yangu. Nilichokuwa najaribu kupelekwa mbali, nikawa nasikia naambia kwamba unajua, adui siku zote ndiye anayekufanya wewe umjue Mungu. Adui siku zote ndiye anayekusukuma wewe uvitafute viwango vya kiungu. Ndiyo maana Yesu anawaambia ninyi msiwe kama wanadamu wa ulimwengu huu, umwombee adui yako. Lakini wa ulimwengu huu adui yako anaweza akatafuta hata sumu akamuua. Lakini kwa upande wa Mungu anasema adui yako ana maana kubwa kwenye maisha yako. Maana kuna vitu ambavyo unaweza ukavijua kupitia adui yako kwa kumsaidia. Unajua wale wanaokuudhi ndio wanaokutengeneza wewe kuwa bora kwenye maisha yako. Naongea na kanisa. Naongea na kanisa. Wale wanaokuudhi ndio wanaokutengeneza kuwa bora, ndio wanaokutengeneza wewe kumjua Mungu. Ili uweze kujua Mungu ni mponyaji, lazima uwepo ugonjwa. Haleluya. Utamjua kama Mungu anaponya kama kuna shida, kama kuna kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako. Ikitokea Mungu akakiondoa, ndipo utasema Mungu ni mponyaji. Upendo, Mungu anaposema habari ya upendo ni eneo pana sana, kwa sababu upendo ndio uliobeba. Ndani ya upendo ndiko kuliko na huruma. Huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukampenda mtu kama haumhurumii. Ndani ya upendo kuna huruma. Kuna kitu ambacho natamani tuendelee kukiangalia kwenye mstari kabla sijahama. Kuna maneno Yesu anasema hivi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bado anajaribu kutuonesha upendo wa mbinguni, upendo wake ulivyo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi siwabagui, ninawapenda wenye haki, ninawapenda wasio haki, ninawanyeshea mvua wema na wabaya. Maanake sina ubaguzi, kwa sababu mimi ndiye shina la upendo. Na wote wanaozaliwa na Mungu, wote wanaopokea Mungu wanatakiwa wageuzwe na kukua katika eneo la upendo. Maana wanaozaliwa na Mungu wanatakiwa wawe kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wanaozaliwa na Mungu wanatakiwa watengenezwe, wafananie na yeye. Ndio maana Mungu anatuzaa, anatuleta kwake. Lengo tuipokee elimu yake, alafu twende nje kuipeleka na kuwasaidia wale ambao wameizoea elimu ya nje, ambayo elimu ya nje nimekwambia ina upungufu, haijatimia, haijakamilika. Ndio maana Mungu anapotuita anatuleta ili tuendelee kutengenezwa na kujifunza elimu yake, ili tutakapofanania na yeye tuwasaidie na wengine. Kwa sababu kuna maneno Yesu amesema hapa. Amesema ninyi mkiwapenda wanaowapenda mnapata thawabu gani? Kwa maana ya kwamba elimu ya nje ndivyo ilivyo. Ninyi nimewaleta kwangu, Muipokee elimu yangu, mkomae katika elimu yangu, muipeleke nje. Elimu yenu upendo wenu usipokuwa na yani uvuke mipaka ya vile mlivyokuwa mwanzo. Mwanzo mlitambua upendo kama kumpenda anayenisaidia, kumpenda anayenisikiliza, kumpenda anayefanya hichi, kumpenda anayekuwa hichi. Lakini kwa sababu mmekuja kwangu, wapendeni na adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu rahisi katika damu na nyama. Ndio maana Mungu anatutaka hii mbegu iweze kuleta matunda, inahitaji kwanza kukomaa. Ndio maana Mungu anatutaka tukomae, tukue katika upendo. Tujue upendo wa Mungu ni upendo wa namna gani. Kwa sababu hichi ninachokwambia, nikiuzungumzia upendo wa Mungu, namaanisha upendo wa agape. Huo ndio upendo wa Mungu. Sizungumzie upendo wa mume na mke wala rafiki. Leo nazungumzia upendo wa Mungu. Mwambie jirani yako upendo wa Mungu. Upendo wa agape ni upendo usio na mipaka. Upendo usio na ubaguzi, usioangalia rangi, usioangalia udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa ajabu sana. Mimi mwanzo nilikuwa najiona ninapenda na ninajua kupenda kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo mwanzo. Lakini kadiri nilivyokuja kwa Mungu nikaja kujua kumbe upendo si kama tunavyofikiria tukiwa kule nje. Upendo ni elimu pana sana sana, upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu umebeba maumivu. Haleluya. Kwa sababu ukiwa nje hauko tayari mtu aweze kukuwekea mipaka. Unaweza ukafanya chochote wakati ukiwa nje. Ngoja nisogee hapa. Haleluya. Ukiwa nje, wakati tuko nje, hatujaujua upendo wa Mungu. Tulikuwa na mipaka. Kuna vitu tulikuwa tunaweza tukavifanya. Ndio maana kama ulikuwa mtu ni mtu wa hasira, ni rahisi sana kama mtu akikorofisha ukampiga makofi na ukajisikia furaha na amani. Ukajiambia nilivyokuwa nimempiga na ninajisikia furaha. Akakutukana na wewe ukaenda kutafuta matusi makubwa makubwa ili uweze kumlipizia. Unaona tofauti? Tulipozaliwa tukaja kwenye pendo la Mungu ni vitu viwili tofauti. Ni mambo mawili tofauti. Na hii inahitaji mpaka tukomae katika Mungu. Si jambo jepesi ninapokuambia mpende adui yako. Sio kitu rahisi. Katika mwili wa damu na nyama ni kitu kigumu. Lakini wale waliozaliwa na Mungu, Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu kimefanya nini? Kinaushinda ulimwengu. Maanake ulimwengu una udhaifu mbele za Mungu ni mdogo. Wakati tuko nje ni rahisi sana hivi vitu tulikuwa tunavifanya. Lakini baada ya kuja kwa Mungu tunaanza kutengenezwa na kukarabatiwa ili tuweze kukua katika upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu una maumivu. Ndio maana Mungu anasema kwamba mtu akisema ananipenda ajikane kwanza, alafu ajitwike msalaba wake anifuate. Maanake si kitu rahisi, ila ni kwa wale ambao wanakuwa tayari kufuata upendo wa Mungu. Kujikana ni kujitosa, ni kuwa tayari. Ndio maana ya kujikana. Upendo wa Mungu ni upendo ambao si wa kawaida. Anasema mtu akisema ananipenda na azishike amri zangu.
Haleluya. Upendo sio maneno. Upendo una lugha yake, una viashiria vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutaka sisi wote tukue katika upendo wa agape. Tukue katika upendo wake ambao ulimwengu huu hauna. Ulimwengu huu umepungukiwa na huo upendo. Ni kwa wale ambao wanakubali kuumia mpaka ule upendo uweze kukomaa na kukua ndani yao. Laiti kama tungekuwa tunaiona mbegu tunapoipanda wakati inaanza kutoka nje, nini ambacho kingekuwa kinaendelea? Ingetusimulia mengi. Tunaambiwa mbegu kabla haijatokea nje, cha kwanza uwe naoza. Ni maumivu. Haleluya. Haleluya. Ni maumivu. Ndivyo ilivyo. Wakati Mungu anaendelea kutufundisha kwa habari ya kumpenda, kuna maumivu ambayo tunayapata kwa sababu hatujazoea na hatujawahi kuwa navyo, lakini kwa sababu tuko kwake, ili tuseme tunampenda, lazima tutii kila ambacho anatutaka sisi tuwe. Kwa hiyo yapo maumivu ambayo tutayapata. Ni kama hivyo anakuambia umwombee adui yako. Ni kitu kigumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja tuendelee kidogo. Anasema tena, mkiwapenda ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Mungu anatoa utofauti wa mataifa na wa Mungu au wa kwake. Natamani unielewe. Haleluya. Mungu anatoa utofauti kwamba ninyi ambao mko kwangu lazima upendo wenu uzidi mipaka. Utoke hapo ulipo uende mbali. Ili uweze kupiga hatua kwa hatua, lazima ujue kwamba kuna mtihani ambao utapewa. Upendo au kila hatua unayoipiga kwenye maisha yako ya kukulia wokovu au kukua katika Mungu, kuna mitihani yake. Naongea na kanisa. Naongea na kanisa. Una mitihani, una mizani. Upendo unapimwa. Kila hatua unayoipiga katika ulimwengu wa roho ina kipimo. Mwambie jirani yako ina kipimo. Ni rahisi sana kusema mimi nimemsamehe mtu. Sawa eh? Kwa kuongea ni rahisi sana. Lakini lazima kiwepo kipimo ambacho kitahakikisha kujua kama kweli umefanya nini. Hapo unaanza kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipimo lazima kiwepo. Ni sawa na mtu uweze kujua kwamba hii sukari ni kilo 1 au nusu kilo au ni nini. Lazima uwepo mzani wa kupima na kuelewa kwamba hii ni nusu kilo au ni kilo. Ndivyo ilivyo hata vipimo vya rohoni pia vipo. Ili Mungu aweze kukuongeza hatua nyingine, lazima hapa akupime kuona kwamba umeiva. Haleluya. Umekomaa. Na ili na wewe uweze kujijua kwamba nina kiwango gani mimi, ninatakiwa niongeze eneo gani. Naongea na kanisa. Okay. Tutoe mfano wakati Yesu amepanda mlimani na wanafunzi wake waende kuomba. Yesu amepanda mlimani, ameenda kuomba. Kabla hajapanda mlimani, Biblia inasema Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake. Alafu akawaambia, jamani, kuna mtu atanisaliti, kuna watu watanisaliti. Yesu alizungumza haya maneno. Lakini akatokea Petro akamwambia, Bwana, ni nani huyo? Haleluya. Akamwambia Petro, unanipenda? Bwana, ninakupenda. Wewe mwenyewe unajua kabisa huyu atakaye kusaliti nitakabana naye, Nitamchinja chinja, nitamtupilia mbali. Huyo ni nani? Yesu akamwambia Petro, haujajua unachokizungumza. Kuongea ni rahisi. Haleluya. Kuzungumza Petro ni rahisi. Leo kuna kipimo chako. Haleluya. Leo ninataka upate kipimo alafu ijue level yako ya wewe kunipenda. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Petro, leo utanikana. Ah, Bwana, haiwezekani. Hivi naanzia wapi? Ninaanzia wapi mimi kumkana Yesu? Wameenda mlimani. Maana baada ya kusema maneno walienda kuomba. Wamefika mlimani, Yesu akapanda, akawaacha sehemu wanafunzi wake akiwepo na Petro. Alafu Yesu akaenda peke yake kwenye maombi. Ujue mwanzo kabisa wa watu kumkana Yesu, walimkana Yesu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu ameenda kuomba, aliporudi akakuta wamefanya nini? Wamelala. Wamemkana, hawajamkana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wazo lao wote ilikuwa ni kwenda kufanya nini? Kuomba. Nimewaacha hapa nifanye nini? Muombe. Amerudi akakuta wanafanya nini? Wamelala. Wakati kule mwanzo walimwambia Bwana, yule atakaye kusaliti, yule atakaye kuacha, tutapigana naye. Walikuwa hawajajua uzito wa kile ambacho wanakizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amerudi tena mara ya pili akamwambia Petro, wa kwanza kuitwa alikuwa ni Petro. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Petro, mmeshindwa kukesha pamoja na mimi hata lisaa moja. Lisaa moja ni kipimo. Kipimo cha Mkristo anayempenda Mungu katika eneo la maombi kinaanzia lisaa moja na kuendelea. Muulize jirani yako, masaa yako huwa ni mangapi? Unasikia vipimo? Unaelewa kuhusu vipimo? Ili uweze kujua level yako ya maombi imefikia wapi na ni nguvu gani ambao ukiingia kwenye maombi kweli unaomba unakuwa nao unajisikia vizuri. Kipimo kinaanzia lisaa limoja. Maanake zikienda dakika 5 katika roho, wewe uko wapi? Malizia mwenyewe. Ikiwa naenda nusu saa tu umeisha choka, uko hoi, katika ulimwengu wa roho wako wa maombi unajua. Unaweza kuwa unasema mimi huwa ninaomba Bwana, mimi naomba, ninaomba jamani, huwa naomba, mbona Mungu ajibu? Kumbe akiangalia kipimo chako katika eneo la maombi ni duni. Wakamkana Yesu mwanzo. Yesu aliwaambia hivi, Petro, ombeni msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nini? Petro, kuna jaribu linakuja pia hata kwako. Hichi kile tulichozungumza Petro, na wewe pia kinakutafuta. Wewe Petro unasema unanipenda, ukidumu katika maombi kwa uaminifu, hili jaribu linaweza lisije pia kwako. Unajua wao walikuwa nafikiri labda ni kwa ajili ya Yesu tu, lakini ilikuwa ni kwa ajili yao. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msije mkaingia majaribuni. Waliingia wakuingia? Waliingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna uwezekano katika roho kwamba kama wangesimama vizuri wakati wa maombi wasingelala kama Yesu alivyozungumza. Kuna uwezekano kwamba inawezekana Petro labda asingemkana Yesu. Kwa maana Petro ilimuuma sana kujikuta amemkana Yesu. Aliumia sana. Ni kitu ambacho hakutegemea wala hakupanga, ila alijikuta amemkana Yesu. Maana yake nini? Kile kiwango ambacho Yesu alikuwa anataka Petro aweze kujua level yake ya yeye kumpenda,